Kwa mkwanja ambao nimenunulia gari yangu, ukisema kila siku nitumie 100,000, kwa haraka haraka kwa mahesabu ambayo ni ya kupiga labda miaka 60, miaka, yes, yeah, miaka 60 huko. Yeah, au labda maisha yangu yote, you never know. It's a Range Rover and namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia kiukweli. Ni pesa nyingi. Yes.
Kitu alichokifanya The African Princess, amenunua gari moja ambayo ni kali kinyamwezi. Umeona hii gari inaitwa Range. Yes, Nandy alichotueleza ni kwamba kwa mahesabu ya haraka haraka, mtonyo ambao ameweza kuwekeza kwenye gari ambayo ameinunua ni kama amejizawadia mwenyewe hivi, maana yake hajanunuliwa na mtu wala nini. Umeona amenunua mwenyewe. Kwa hiyo anasema hiyo Range ambayo amenunua, endapo angeamua kufanya mtonyo huo kuwa matumizi ya kawaida, yani kwa bajeti ya 100,000 kwa siku moja, inawezekana mtonyo huo angeutumia kwa muda wa miaka 60. Umeona eh? Sisi tunawauliza tu mliosoma mambo ya mahesabu mtusaidie, huo mkwanja unaweza kuwa ni kiasi gani? Gari inaonekana ni kali kinyama, ni Range, na tunafahamu pia Range ambavyo huwa zina matumizi makubwa ukiangalia hata kwenye mafuta, kwenye vitu vingine pia, lakini ni Range ndogo ambayo inamfaa kama mtoto wa kike kwa ajili ya matumizi yake ya shughuli zake za music. Umeona bwana, so inaweza ikawa inamdondosha mikoani, inaweza ikawa inapiga ruti za Dar es Salaam kwa ajili ya show na vitu vingine kama hivyo. Maana yake tunafahamu pia huwa na ile Nandy Festival ambao huwa anazunguka mkoa baada ya mkoa. Inawezekana pia hiyo thamani ya gari yake ambayo ni Range inaweza ikawa kweli kwa kuweka matumizi ya 100,000 moja kwa siku kwa miaka 60 inaweza ikatosha kabisa kuwa thamani ya hiyo Range. Unaweza ukaja kwenye comment pia alafu ukatuambia kwa miaka 60 ukiwa unatumia 100,000 kwa siku moja unaweza ukapata shilingi ngapi? Hem, tupitie pia comment za mashabiki wa Nandy kupitia kwenye official page ya Clouds FM Tanzania, ambao kupitia ukurasa wao walisema hivyo kwamba Nandy alichokizungumza ni kwamba Range aliyoinunua angeamua kuweka budget ya kutumia 100,000 kwa siku, basi angeweza kutumia hiyo pesa kwa miaka 60 ambao ndo thamani ya hiyo Range ambayo amenunua. Sasa kwenye comment watu wamefunguka kweli, na kitu ambacho wamekizungumza ni kwamba wamejaribu kucalculate pia na wao kuhusiana na kile ambacho Nandy amekiuliza. Umeona jamaa mmoja akasema hizo hesabu atakuwa alimfanyia Billnass, umeona, alafu akaweka emoji za kucheka. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amejaribu kucalculate kiufasaha zaidi, amesema hiyo 100,000 ambayo yeye amesema ni matumizi yake kwa siku, ukizidisha mara 30 ambayo itakuwa sasa ni hesabu ya mwezi mmoja, unapata milioni 3. Umeona, ambapo ukichukua milioni 3 kwa mwezi ukazidisha mara miezi 12 ili upate ile budget ya mwaka mzima, akapata milioni 36. Umeona bwana. Alafu hapa kwa miaka 60 ama miaka 50, chukua milioni 36 ambayo ni budget ya mwaka mmoja, alafu zidisha kwa miaka 50 ama miaka 60 kama alivyoizungumza Nandy. Kwa hiyo yeye alichukulia miaka 50 mara milioni 36 ambayo ni budget ya mwaka mmoja, akapata bilioni 1 na milioni 800. Umeona? Alafu jamaa akamaliza kwa kusema which is uongo, maana yake hakiwezekani hiki kitu. Na kama gharama zitakuwa hivi, maana yake itakuwa ni zaidi ya ile gari aliyoinunua Diamond Platnumz. Maana yake gari ya Diamond mpaka inafika Bongo ilikuwa na budget kama ya 1B hivi na milioni 500 kama sikosei, umeona, ambapo itakuwa imezidiwa kama milioni 300 hivi au zaidi na gari ya Nandy ambayo ni Range. Umeona bwana. Jamaa mwingine akasema hiyo gari anataka kusema ina thamani ya bilioni 2 na pointi. Jamani jamani, wasanii Mungu anawaona. Alafu akaeka emoji kama anacheka hivi, umeona, kama anamcheka Nandy kwa kitu ambacho amekizungumza. Huo ni uongo, maana hiyo gari yenyewe tu haifiki hata milioni 600. Huyo ni jamaa mwingine ambaye naye alicomment pia kwenye hiyo post ambayo waliposti kwenye ukurasa wa Clouds FM TZ. Umeona. Jamaa mwingine akacheka, alafu akasema dada hivi anaijua miaka 50 au 60 au ndo anaongea tu, ataje bei asitudanganye hapo. Afu kamalizia kwa neno fulani hivi ambalo limekaa kushoto kushoto, hatuwezi kulitaja. Umeona bwana. Huyu jamaa akasema mimi nafurahi kaweza kuinunua, haijalishi ni bei gani, na sisi tuliobaki tuchape kazi kweli kweli, umeona, na tujikinge na corona pia. Jamaa mwingine akasema tajeni bei, acheni kumbwela. Alafu kuna mwingine pia akaonekana anasema ina maana hiyo gari ina zaidi ya Bilioni 2? Atuache kidogo, umeona, manake ni kama anatufunga fix hivi. Ina maana amenunua kwa bilioni 2 na zaidi. Mwingine akawa amecomment hivyo. Kuna shabiki mwingine pia alicomment hapa akasema mpaka atumie ada za wazazi wetu pia, lakini afu akacheka, alafu akamalizia akasema atakuwa alimaanisha miaka 6 sio 60. Sawa, lakini kikubwa ni kwamba Nandy ameionyesha gari yake mpya ambayo amenunua ambayo inaitwa Range, umeona eh? Na kikubwa zaidi ni kwamba anaonyesha namna ambavyo anachapa kazi kwenye game ya music Tanzania. Tunaona wasanii wengi kama kina Zuchu ambao walizawadiwa magari na mabosi wao. Maana yake Zuchu alipewa gari na Diamond Platnumz, umeona? Lakini Nandy amejizawadia mwenyewe kwa effort zake mwenyewe. Kama kuna issue ambayo inaonyesha kwamba Nandy ili gari kapewa na Billnass ama na watu wengine, basi tutafanya uchunguzi ama tutawasiliana na Nandy alafu tutakufikishia hapa ili ufahamu kitu ambacho kimefanya Nandy akanunua gari kwa pesa yake mwenyewe. Lakini kikubwa ambacho tunafahamu ni kwamba pia Nandy alikuwa na ile Nandy Festival ambayo pia ilikuwa inazunguka sana mikoani kwa ajili ya kufanya shows akiwa na baadhi ya wasanii ambao walimsupport. Kwa hiyo inawezekana mkwanja ambao aliuokota, ambao aliuvuna kwenye hiyo Nandy Festival ndio umemsababisha akadondosha hii Range ambayo ni kali na inaonekana ni gari ya kinyamwezi kweli kweli. Umeona eh? Sasa njoo kwenye comment alafu tuzungumze. Je, hii gari ambayo ameinunua Nandy ambayo ni Range ni kweli kwa bajeti ya 100,000 kwa siku anaweza akatumia hiyo fedha kwa miaka 60? Yani maana yake ukichukua 100,000 kwa siku moja ukatafuta bajeti ya mwezi mmoja, alafu baadaye ukatafuta bajeti ya mwaka mzima, alafu baadaye ukachukua bajeti ya mwaka mzima ukazidisha mara miaka 60, jawabu utakalolipata ndo thamani ya gari ambayo ameinunua Nandy. Kwa maana hiyo, kama ni kweli, it means Range ya Nandy iko zaidi ya Rolls Royce ya Diamond Platnumz. Umeona eh? Njoo kwenye comment alafu tuzungumze. Nandy yuko juu ya Diamond Platnumz kwenye magari